Ndio.
Umetokea kwenye familia ya dini sana au kwa sababu Green City Mbeani kule Waisa, dini kama imechukua nani nafasi nyingi kwenye familia nyingi ama ilikuwaje?
Hapana. Sidhani, kwa sababu mimi kwenye familia yetu mimi peke yangu ndo ambaye ninaimba. Kwa hiyo ndugu zangu sasa hivi wako wananisikiliza kwa sababu wameona nipo nimekaa nimepost kuwa ninaenda XXL. Kwa hiyo na wao pia wanajivunia. Sikuwahi kufikiria kama atakuja kupatikana mwimbaji kwenye familia yetu, wala wao hawakuja kufikiria kama atapatikana mwimbaji. Kwa hiyo hata kama nilivyokuwa nikiimba ilikuwa wao hata kusupport vile kikubwa wanakuwa wanaona mashaka kwa sababu hakuna hicho kitu nyumbani. Kwa hiyo nadhani hii ilikuwa ni mpango wa Mungu tu kuwa kwenye familia yetu apatikane angalau mtu ambaye atalitukuza jina lake kupitia mbegu ambayo yeye Mungu mwenyewe ataipanda ndani ya huyo mtu ili mwisho wa siku tu jina la Mungu likaendelee kutukuzwa. Lakini sina ile historia kuwa labda kulikuwa na mama yangu alikuwa anaimba au kaka yangu au fulani.
Au ulikulia nani kwenye nyumba ya ibada?
Hapana. Nyumba ya ibada nimekuja kwenda mwaka 2014. Hapo ndo ambapo mimi nilianza sasa kuona kuwa kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu, kwa sababu nilikuwa nimeenda, kuna mazoezi nilikuwa nimeenda kumsindikiza my brother, alikuwa anapiga piano. Kwa mimi nilikuwa nimeenda kumsindikiza nichipukize ile bendi ya watoto, yeye anapiga piano alafu mimi ninasikiliza tu vile wanavyoimba. Sasa mimi nilikuwa wimbo nikiusikiliza mara mbili tu tayari nishaushika wote. Na kipindi hicho nilikuwa napenda sana kusikiliza nyimbo za secular. Kwa hiyo wakati nimeenda kumsindikiza, mwalimu wakati anatoka akawa ameniona mimi nimekaa, na kwa sababu ilikuwa ni usiku akasema huku utalala, kwa hiyo nenda kafanya ambacho anafanya wenzio. Nikamwambia mimi sio part of the team, lakini akasema basi nenda tu ili usilale huku na nini, kwa sababu kuna mbu kule. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale mbele kwa lengo tu la kuenda kusimama kusikiliza, mwisho wa siku wamalize mazoezi basi.
Kujaza nafasi.
Lakini baada ya mimi kwenda pale, wenyewe walichokuwa wanakiimba, mimi nilikuwa, yani mwalimu alikuwa anafundisha wimbo mpya ambao ni Ijumaa, alafu Jumapili huo wimbo inatakiwa uimbwe kanisani.
Kwa kuna kukariri
Kwa hiyo kuna kukariri, na yeye mwenyewe alikuwa bado hajafika. Kwa hiyo anaimba kwa kusoma. Alafu mimi nimeenda nimekaa hivi, yeye anasoma kama kwa huko, mimi nauimba wimbo wote, yani anavyoimba pale ananiangalia, anaona mimi naimba yani mstari baada ya mstari bila hata kusoma. Kwa akaniita akasema hebu waimbishe wenzio, na nilikuwa sijawahi kuimbisha. Kwa akanielekeza hapo, ukitaka kuwaita unafanya hivi, nikaimbisha vizuri. Akaniambia basi Jumapili utaimbisha wewe. Kwa akaninunulia sare ili tu hiyo Jumapili niweze kuimbisha, na nilivyoimbisha ilikuwa ni kubwa sana. Yani ile nadhani kwangu ndo kama vile Mungu alikuwa ananiambia kuwa wewe ni wa kwangu, kwa hiyo nataka utumike kwangu kafanye kitu hiki hapa. Na mimi nilikuwa siamini kwa sababu sikuwahi kuwa na background ambayo labda itani remind mimi kuwa babu yangu alikuwa anafanya, kwa hiyo na mimi ninatakiwa nifanye, na familia zetu ndo zile za chini, yani mmetoka kijijini mnaishi kwenye nyumba za nyasi zile na nini, mkienda kanisani ngoma na nini. Kwa hiyo sikuwa ninafikiria kama ni kitu ambacho ninaweza nikakifanya mpaka sasa hivi.
Si mchezo
Huko hapa leo kwenye Double XL.
Bora nishukuru Mungu.
kabisa kabisa.
Kabisa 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 kabisa.